Mungu wetu uliye muumba wetu, ambaye watulinda na kututunza. Asante kwa asubuhi nzuri uliotupa kibali sisi watumishi wako na wanao kuwepa nyumbani mwako hapa asubuhi ya leo. Saa hii na wakati huu tunajongea mezani kwako Bwana, ukatuhudumie kupitia neno lako takatifu. Nami mtumishi wako, pitisha maneno yako katika kinywa changu, ili neno hilo likatusaidie sote katika mwendo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tafadhali naomba tuketi. Ndugu zangu wapendwa, awali ya yote nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema kuonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni wiki ya pili ya kipindi cha Kwaresima ambapo kanisa lipo katika mfungo, lipo katika matengenezo. Lakini basi na wazo kuu linalotuongoza leo ni utakaso. Tunapoongozwa na wazo kuu hilo la utakaso, yamkini unaweza kusema ni kipindi hiki pia cha kujitakasa na kujiweka safi mbele za Mungu wetu. Lakini basi kama tulivyosema katika utangulizi wetu wa ibada, ni kipindi pia cha kuendelea kumlilia Mungu na kumwomba Mungu yale ambayo twayaona ya kwamba hayajawa safi, hayajatengamaa vizuri. Ni nyakati hizi sasa za kumletea Mungu maombi yetu kwa njia ya funga. Funga yetu tusogeze katika kipindi cha kutenga muda mwingi wa kumlilia Mungu kwa njia ya maombi, kutenga muda mwingi kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji katika jamii, kutenga muda mwingi kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kanisa, lakini kutenga muda mwingi wa watu wamuone Kristo kupitia maisha yangu na watu wamuone Kristo kupitia maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwe muda tu mwingi wa kutisha miili yetu na kuitesa miili yetu pasipo matokeo yaliyo mazuri. Sasa hapa tunaambiwa amelaniwa mtu wa namna hiyo anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya kuwa kinga yake. Lakini baada ya hilo kulaniwa, lakini pia tunaonyeshwa kwamba kuna mwanga, kwamba iko baraka kwa yule anayemtumaini Bwana, anayemfanya kuwa tumaini lake katikati ya maisha yake. Sasa ni wajibu wangu kipindi hiki kuchagua ninamtegemea nani na ninamtumaini nani kumpelekea maombi yangu na sala zangu. Ndugu zangu wapendwa, ni vizuri tukauishi ule mstari wa 7 unaosema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, Bwana ni tumaini lake. Mungu aendelee kuwa tumaini letu katikati ya maisha yetu kwa nyakati hizi ambazo kanisa limeingia katika kipindi cha mfungo wa Kwaresima. Mungu awe ndiye mwanzo na mwisho wa yote. Mungu awe ndiye tegemeo letu katika kila jambo. Yamkini Kwaresima hii ya mwaka 2025 usiione kuwa ni kama nyingine zilizopita. Yawezekana ya mwaka jana hukujibiwa, Mungu bado ni wa nyakati zote. Endelea kuomba, endelea kumlilia Mungu, endelea kumtegemea Mungu, atakujibu kwa majira na nyakati zake. Tusimwekee Mungu mipaka kwamba mbona mwanangu hajafaulu kama watoto wengine. Hapana, bado endelea kumtumaini Mungu. Mbona biashara zangu haziendi vizuri? Hapana, usiende kwa Kalumanzila eti tundika hirizi katika mlango ndio biashara itakwenda. Hapana, hiyo ni laana ya kumtegemea mwanadamu. Natamani kuona watoto wangu wakistawi, natamani kuona maisha ya nyumba zetu ikisitawi. Bwana asifiwe. Na Bwana atakuwa upande wenu madamu mtakuwa mmemtumaini na kumtegemea katikati ya maisha yenu. Zaburi wa 119, Zaburi akiandika anasema, kianza na ule mstari wa kwanza, kwamba heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiizo shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo, naam, hawakutenda ubatili. Wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Ni kama vile wanafunga maagano, kama vile wanafunga maneno na mkataba hapa kwamba Mimi nimekutumaini wewe, nimekutegemea wewe, na ninakuamini wewe katika pito langu na katika kila hatua zangu, na katika kukutumikia wewe na katika kukutumaini wewe, sitaacha kushukuru katika maisha yangu. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Haijalishi ni katika uzuri, ni katika uzito wa namna gani, unamshukuru Mungu katika jambo hilo. Yako mapito ambayo tumepitishwa katika mwaka wa 2024, lakini Mungu ametupa neema ya kuvuka. Lakini bado ni asubuhi 2025, yako ambayo tunaendelea kumsihi Mungu na kumwomba atulinde na kututunza kwayo. Na tunapoona yamkini tumeamka, mahali pengine nalisema ukiamka asubuhi basi uwe na jambo la moyoni la kumshukuru Mungu kwamba Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenipa neema hii. Wako wengine ambao yamkini katika kuamka kwao hawakuamka kama ulivyoamka wewe. Na unapotoka kwenda kazini kwako au kwenye shughuli zako zozote, baada ya kumshukuru Mungu, na unaporudi katika maeneo yako ukiwa salama, pia kumbuka kumwambia Mungu asante kwa sababu umenilinda na kunitunza. Na ninakuomba pia unipe ratiba nyingine mpya ya kesho, ukanisimamie vizuri na kuniongoza katika kweli yako. Sisi wanadamu wakati mwingine tumejikinai, tunajisahau na kumsahau kwamba Mungu ndiye anayetutendea hayo. Ni kipindi kizuri pia cha kusogea na kumtafakari huyu Kristo aliyefia msalaba kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe ambaye yamkini hata leo sijui tungelikuwaje. Sadaka hii ni ya thamani sana. Sadaka hii ni ya kuheshimiwa sana. Sasa siwezi jua katika hizo ibada zetu tunazo, nilikuwa nakielekeza kwamba asubuhi tumshukuru Mungu na jioni tukirudi tumshukuru Mungu. Ni wangapi mnakumbuka kufanya hivyo? Tunaona watu wengine wakitoka asubuhi, unashangaa mtu anarudi amepata ajali, amepata ugonjwa wa ghafla. Si mnawahi kusikia hivyo vitu? Lakini wewe ni nani? Mungu anakulinda na kukutunza, unatoka salama na unarudi salama. Hivyo basi ukumbuke kwamba ni upendo wa Mungu unaokulinda. Basi tukumbuke pia katika kipindi hiki, kama tulivyotangulia kusema kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kujitoa na kuwakumbuka wahitaji. Wako wahitaji katika maeneo yetu tunayoyaishi, wako wahitaji katika mazingira ambayo tunaona watu wengine wakiishi. Hivyo nitenge muda wangu pia wa kuwaombea, nitenge muda wangu pia wa kutoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia hao, kama tunavyoelekezwa katika maeneo mengine kwamba funga zetu zisiwe kama za kuionyesha jamii kwamba tumefunga. Hapana, funga yetu iwe ya kudhamiria mioyoni mwetu, lakini funga yetu itupe nafasi ya kukumbuka wahitaji. Tunaukumbukaje? Ni katika yale ambayo tumekuwa tukiyafanya na tukiyapata kwa ukamilifu. Kipindi hiki tujinyenyekeze na kuipunguza zile taratibu zetu kwa tumezizoea. Kama mahali pengine, nashukuru Mungu kwa huku bara huku kidogo kuna unafuu. Unaweza ukapita mitaani usijue kama watu wamefunga. Lakini kule kwetu visiwani tangu mfungo mosi mpaka wanamaliza ni shughuli kweli kweli, ni heka heka kweli kweli. Ukienda hata kununua maji wanakufungia kwenye mfuko. Lakini kwa hapa unakuta mtu juu na Kilimanjaro lake analigonga tu hadharani. Bwana asifiwe. Ukiona vimekamilika na vimetosheleza, basi usimwage, wako ambao wanahitaji kwa ajili ya kuona maisha nao yanaweza yakaendelea. Katika zile ibada nilizosema za kumshukuru Mungu asubuhi mpaka na jioni, basi wakati mwingine tengeni na muda wa kutoa sadaka, ili ikifika siku kama leo ya Jumamosi, basi uje mwambie Mungu asante. Ikifika siku kama leo ya Jumapili, umwambie Mungu asante kwa kuwa umenipa wiki nzima sasa, baada ya kuimaliza ninakutolea sadaka yangu ya shukrani hii hapa, au ninaitenga sadaka yangu ya shukrani kupeleka kwenye kituo cha watoto yatima, au naleta kanisani kwa ajili ya watoto wa Sunday school, si ndio? Sitapendeza? Amen. Au natoa sadaka yangu kwa ajili ya kwaya, au natoa sadaka yangu kwa ajili ya madhabahuni. Mwingine anasema nataka nitoe sadaka inayoishi. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu zako za haki yako, nitazishika amri zako, usiniache kabisa Mungu wangu. Unapotoa sadaka yako usiache kuisemea. Mungu, ninakutolea sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu.
Na kutolea sadaka hii kwa ajili ya kazi yangu, na kutolea sadaka hii pia kwa ajili ya kanisa langu. Amen. Lazima pia utenge muda wa kuliombea kanisa. Waombee makasisi wako, omba kwa ajili ya maaskofu, omba kwa ajili ya kanisa Anglikana Tanzania linapostawi na kusonga mbele, basi maombi yako yao yamefanya kazi kwa kulisogeza mbele jambo hilo. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tunapoyasikia haya, yatukumbushe kuona Kwaresima hii ya mwaka 2025 ikawa ya tofauti na miaka mingine, ili Mungu aweze kuonekana katikati ya maisha yetu, na anapoonekana katikati ya maisha yetu, jamii ivutwe kuona kwamba hawa kweli ni wafuasi wa Kristo na wanamtumikia Kristo, na kipindi hiki ni kipindi cha mfungo wa Kwaresima kweli kweli kwao. Yaani tuonekane watu tofauti kipindi hiki. Hebu jaribu yaani angalau kufananisha fananisha. Angalau ikiwezekana watu waseme kwa huyu kweli naye kafunga. Lakini sisi tulio wa Kristo, basi Kristo aliyetufia msalabani, basi tuonekane kuwa msalaba wa Kristo tunautangaza vizuri kwa jamii, ili watu waweze kuvutwa kuona wanaufuata Ukristo wetu. Tusiwapoteze watu, bali tuwavute watu kwa yale matendo mema tunayofanya, hasa kipindi hiki. Mungu atusaidie na kapate kulisaidia kanisa lake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuomba tusimame tuweze kukiri imani. Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa hiyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Tumwamini Roho Mtakatifu,
Bwana mzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu, Katholiko na Apostoliko.
Twakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi,
Tazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu
ujao. Amen.
Maombezi kwenye kitabu cha Nyimbo za Dini kurasa 241. Taitikia kwa ajili yake Bwana Yesu. Mungu Baba, ulibariki kanisa lako takatifu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wajalie Wakristo wote umoja na amani.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Bariki rais wetu na wenye mamlaka chini yake.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Bariki askofu wetu mkuu na maaskofu wote wa kanisa lako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wabariki mapadri wote na walimu wote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wajalie Wakristo wote wazidi kukupenda.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wafariji wenye shida na taabu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Waponye wagonjwa wetu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wajalie waliokosa walete toba.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Tubariki sisi na kazi zetu zote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wabariki wote unaoitia huduma yako. Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Waliofariki dunia wape raha na amani.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Tuungane pamoja kwenye sala ile ya mwisho kwenye kitabu cha sala cha jimbo. Tujalie hayo Bwana kwa ajili yake Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni matangazo yetu ya leo Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 3 2025. Kipekee tunakaribishwa wote katika misa yetu hii ya kwanza. Ratiba zetu za misa Jumapili ya leo ni misa mbili. Misa ya kwanza imeanza saa 12:15 na misa ya pili itaanza saa 2 kamili asubuhi, na wasimamizi wa misa zetu zote mbili ni umoja wa wakina baba Ubaki. Ratiba zetu pamoja na matangazo mengine yanapatikana ndani ya vipeperushi vyetu.
Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 3 2025, misa zetu kama kawaida zitakuwa mbili, na wasimamizi wa misa hiyo au misa hizo itakuwa ni Jumuiya ya Mtakatifu Michael Sinza. Wasimamizi wa misa hizo watakuwa Jumuiya ya Mtakatifu Michael Sinza. Usafi ndani ya kanisa Jumamosi ya tarehe 21 utafanywa na Jumuiya ya Mtakatifu Michael Sinza. Jumuiya ya Watakatifu wote Uzuri Kilimani, mara baada ya misa wanaombwa wakutane hapo nje. Jumuiya ya Mtakatifu ya Watakatifu wote Uzuri Kilimani, mara baada ya misa wanaombwa wakutane hapo nje. Kento wetu wa leo ni Fredrick Kijazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakaribisha wale wote waliofika kwa mara ya kwanza kushiriki nasi katika misa yetu hii ya leo. Karibu muweze kutusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio mwisho wa matangazo. Matangazo mengine nikaribishe meza ya kasisi wa mtaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe kabla ya matangazo ya ofisi ya kasisi, wale ambao ile kamati walioandaliwa kwa ajili ya ile sadaka tuliyoitoa Jumapili na zile ahadi wamalize zoezi lao kabisa. Kwa hiyo tukaribishe walioandaliwa, katibu na timu iliyoandaliwa kujikusanya zile ahadi. Tunatambua kwamba tulitoa ahadi mahususi kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa vya kurushia matangazo ya TV, na wako ambao walitoa na kumaliza ahadi zao siku ile ya Jumapili, na wapo ambao waliahidi kwamba wangetoa kadri tunavyoikaribia tarehe 6 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo tuombe sasa, ofisi ya fedha na ofisi ya katibu tusimame kwa dakika kidogo tufanye hili zoezi. Kama ni miongoni mwa waliokuja na ile ahadi, aidha kumaliza ama kupunguza, naomba unaweza kunyosha mkono ili wakaribia hapo. Naomba wazee wa kanisa tusaidiane, katibu tuchangamke, wahazini, ofisi ya fedha.
Tulipokuwa na ibada moja kwa ajili ya kupanda na Bwana. Labda tu kwa ufupi ni kwamba kanisa limedhamiria kununua vifaa kwa ajili ya mawasiliano online TV. Nadhani mnaona hizi kamera na baadhi ya vifaa viko hapo tayari vinafanya kazi. Na kwa wale ambao tumekuwa tunafuatilia hata kupitia mitandao, awali tulikuwa tunatumia audio, lakini sasa tunaonekana hata kwenye TV, online TV. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwepo Jumapili iliyopita, kulikuwa na ahadi, lakini pia kuna watu ambao walitoa sehemu ya ahadi zao na wengine walitoa ahadi zote walimaliza. Jumla ya fedha ambayo ilikuwa imeahidiwa siku ile wakati wa tukio hapa ilifika takriban shilingi milioni 23,200,000. Bwana Yesu asifiwe. Situpige makofi jamani. Au ni kidogo sana? Lakini kama tulivyoahidi wakati wa zile bahasha za kupanda na Bwana, tulisema kwamba nayo itatolewa taarifa. Nadhani kwenye vipeperushi imo, lakini kwenye zile bahasha ilipatikana shilingi milioni 4,440,000. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi pia kwa hilo. Kwa hiyo jumla yote fedha ambayo imeahidiwa, jumla ya ahadi pamoja na fedha taslimu ilifika takriban shilingi milioni 27,250,000. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni eneo kubwa sana, ni mafanikio makubwa. Bado tuna pengo la ahadi la shilingi milioni 7 na elfu kama 40 hivi. Kwa hiyo tungetamani wale ambao hawakuwepo Jumapili iliyopita basi waweze kutoa ahadi zao. Tuna vikaratasi ambavyo vinaweza kupita huko mkapewa kwa ajili ya kuandika majina na kuahidi, lakini pia wale ambao watapenda kuahidi moja kwa moja hapa madhabahuni tumesimama, tunaomba muweze kujiongea. Lakini pia tunawakaribisha wale ambao wamekuja kwa ajili ya kupunguza ahadi zao. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kufanya hili zoezi kwa haraka, kwa sababu hii misa ni fupi sana na tungetamani lifanyike kwa haraka sana. Kwa hiyo karibuni. Lakini hadi sasa fedha taslimu ambayo imeshakusanywa ni shilingi milioni 8,400,000. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya milioni 34,750,000 zinazohitajika kwa kununua vifaa vyote. Bahati nzuri sana Alex aliahidi moja miongoni mwa vifaa, naona tayari ameshaleta.
Bwana Yesu asifiwe. Ameshaleta miongoni mwa vifaa, aliahidi yeye kuleta vifaa moja kwa moja. Kwa hiyo ameshanunua, ameleta, na vingine kwenye hizi fedha vifaa takriban vyenye thamani ya shilingi milioni 7 karibu na nusu vimeshanunuliwa na vingine tayari hapa vinatumika, lakini Baba Kenani atalielezea kwa kina zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunawaomba sana sasa tujongee huku mbele, na mimi naanza hapa moja kwa moja, napunguza kwenye ahadi yangu katika kufanikisha jambo hili. Niliahidi milioni 1 pamoja na mama. Kwa hiyo napunguza hapa na nawaomba tuje hapa haraka haraka ili tuweze kufanya hili zoezi. Mimi napunguza 150,000. Tupigeni makofi jamani, tupige makofi, tupige makofi. Ernest Mgube amemaliza kabisa, ameleta 500,000. Bwana Yesu asifiwe, tumpigie makofi Ernest Mgube. Mzee Sempoli aliahidi 200,000, ameshaleta 100,000, bado 100,000. Tumpigie makofi. Bwana Mr. and Mrs. Wito Mgaya waahidi 500,000, hapa wameshaleta 200,000. Tuwapigie makofi. Mtakatifu Bartolomayo waliahidi 500,000, hapa wameshaleta 150,000, bado 350,000. Tuwapigie makofi. Mtakatifu Luka waliahidi 100,000, wameleta 60,000, wamebakiza 40,000 kumaliza ahadi yao. Mzee Mwiligwa Edwin aliahidi 50,000 na ameileta, ameshamaliza ahadi yake. Mwiligwa Edwin. Agnes Muya aliahidi 20,000, yuko kwenye ahadi yake na amemaliza, lakini pia kuna ahadi ya Mtakatifu Michael waliahidi 50,000, ameleta 30,000. Matthew Sekeni ameahidi na kutoa 10,000, tumpigie makofi. Mzee Andrew Nangi ameahidi shilingi 100,000, tumpigie makofi, na amepunguza shilingi 5,000. Na kaka Andrew ametoa shilingi 20,000. Jamani, bado hatumo, naomba tuje tujongee haraka haraka, misa karibu tunataka iishe. Karibuni, karibuni tumalize. Usisite, usisite tafadhali, njoni.
Mimi imani yangu ni tofauti. Kasisi si Mungu. Jambo linaweza likafeli pale tu Mungu asipokuwepo, sio kasisi asipokuwepo. Kwa ndio maana sikuogopa wala sikuhofu wala sikupata shaka. Niliamini kabisa jambo hili litafanyika na litafanikiwa, kwa sababu mimi sipo, lakini Mungu yuko pamoja na watoto wake. Kwa Mungu awabariki sana kwa uaminifu wenu na kujitoa kwenu. Na niombe hiyo roho ndio pengine iwe roho yenu ya kwamba ili mambo yatokee anahitajika Mungu kuliko mtu. Kwa hiyo kama kuna jambo la kufanywa na mtu hayupo yeyote yule, iwe ni kasisi au mwingine yeyote, lakini kama ni jambo la Mungu tulifanye kwa imani na Mungu mwenyewe atalifanikisha kama ambavyo amelifanikisha jambo hili. Wale ambao mliahidi, basi mjitahidi kutekeleza ahadi zenu ndani ya muda ambao tumeukusudia, kati ya tarehe ya Jumapili iliyopita mpaka Jumapili ya tarehe 6 ya mwezi Aprili, ili tukimaliza zoezi hilo tuweze kuvibariki vifaa vyetu vyote na kuzindua rasmi YouTube channel yetu, alafu tuendelee na mipango mingine ya maendeleo. Lakini waombe pia wale ambao katika ahadi hizo zinazotajwa za takriban milioni 27, ikiwa wewe si sehemu ya hao ambao wameahidi katika ahadi hizo, basi uone mzigo ndani yako, uone mzigo ndani yako. Kwa kiasi chochote ambacho Mungu atakujalia kutoa, utakuwa na wewe umeshiriki katika kuipeleka injili ya Kristo kwa watu wengine. Ninaamini tunao Wakristo wenzetu ambao wakati muda huu ibada inaendelea, walio mbali kabisa, kwa njia ya vifaa hivi na teknolojia iliyopo wanaweza wakashiriki nasi katika ibada zetu. Kwa niwaombe sana sana wale ambao hamjasema chochote wala kufanya chochote Katika ahadi hizo na makusanyo hayo ya milioni 27. Tafadhali na wewe jitoe, toa chochote ambacho Mungu atakujalia. Hata ukitoa shilingi 100, bado wakati matangazo na injili ikienda kwa wengine, utakuwa umeshiriki katika kuipeleka injili kwa watu wengine. Kwa hiyo nikuombe sana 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 upate kushiriki pia. Katika fedha ambazo zilikusanywa Jumapili iliyopita mpaka siku ya Jumamosi jana, tulikubaliana kama kamati tendaji ya kwamba badala ya kukaa benki tukaendelea kukodi vifaa ili tuweze kurusha matangazo yetu moja kwa moja, tulikubaliana kila fedha itakayopatikana kwa ushauri wa kamati ya habari na mawasiliano tutanunua vifaa. Kwa hiyo kama ambavyo mshauri wa Kristo upande wa kina baba ndugu Manyata alivyotangaza katika siku ya jana, tumeweza kununua kamera ya milioni 4,300,000, lakini tumeweza kununua stand ya kamera, naamini ni hiyo hapo inayoonekana, kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi zetu. Lakini wameweza pia kununua mixer ya milioni 2,500,000, lakini viko vifaa vingine ambavyo ninasadiki ya kwamba ndani ya wiki inayoanzia kesho na ukichanganya na haya ambayo yamekusanywa, tutaendelea kuongeza vifaa. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza vifaa kadiri fedha zinavyopatikana. Kwa hiyo kile ambacho kilitolewa katika bahasha kiliunganishwa na sadaka nyingine ambazo zilitolewa wakati wa ahadi, ndizo zimetupatia kamera, stand ya kamera, mixer ya video pamoja na kuna waya mwingine wanaojua wao kitaalamu, mimi si mtaalamu mambo ya vifaa vya media, lakini tumenunua vifaa tayari na tutaendelea na hilo zoezi kila tunapopata fedha. Kwa hiyo fedha za leo, pengine za kesho mpaka Jumamosi tutaongeza vifaa vingine kadiri ambavyo tunashauriana. Kwa hiyo ni muhimu uone kutoa sadaka yako kwa wakati, ili ikiwezekana hata tukiweza kumaliza kabla ya tarehe 6 tuweze kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kuombe sana sana sana, shiriki katika zoezi hili kwa utukufu wa Mungu, lakini kwa ustawi pia wa kanisa lake. Katika misa ya leo pia tumesali na makasisi, makanon wa kanisa Anglikana Tanzania kutoka diocese mbili tofauti. Moja anatuongoza katika ibada ya misa takatifu, lakini ndiye pia aliyetuongoza katika tafakari ya neno la Mungu. Yeye si mgeni sana, mara nyingi amekuwa akisali nasi. Basi tu angalau ulisema kidogo wakati wa mahubiri, lakini basi ikiwa una neno la kusema tafadhali uweze kusimama na kusema na kanisa. Karibu Canon.
Bwana asifiwe. Baba Kena, nilikuwa nimeshamshukuru lakini nirudie tena kwa kuturuhusu kuwepo hapa leo. Na haya tunayoyasikia tunayaombea. Lakini haya tunayoyasikia pia yasiwarudishe watu nyuma kuja kanisani, kwamba nitakaa kwenye TV nitakuwa nakiona ibada inavyoendelea. Haya tunayoyasikia yatutangaze kwa wengine tunayoyafanya vizuri katika kanisa letu. Bwana asifiwe. Na mimi niombe katika hili, Mzee Manyata unikumbushe wiki ijayo nitatuma 100,000. Amen. Asante sana Canon. Na hongera sana kwa mambo haya.
Asante kwa sadaka yako na asante kwa kutukumbusha. Utaangalia YouTube channel ikiwa uko safari, sio umelala kitandani bila sababu ya haki, au umelala hospitali unaumwa, usikose ibada, utashiriki hivyo, lakini sio umelala kitandani tu alafu unaangalia. Hapana, mimi niliangalia nikiwa huko sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana ili nalo lifahamike. Hatufanyi hii kama ni substitution ya watu kuja kanisani, lakini tunafanya hii ili kuwafikia wale ambao hawataweza kufika katika ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Canon, sasa huyu ni mwalimu wa wengi, ni mwalimu wa wengi na ametuhudumia wengi sana, na kuna kitu pengine hata yeye anaweza akawa akikumbuka au akifahamu. Nadhani ushawahi kuhudumu miaka ya nyuma sana Kurasini, nafikiri miaka ya nyuma sana. Sasa akihudumu Kurasini hapo, ninaposema miaka ya nyuma namaanisha kuna wengi hapa watakuwa pengine hawajazaliwa. Sasa kule Kurasini yeye alinibatiza, lakini sijui kama anakumbuka. Nilibatizwa nikiwa mdogo sana na miaka si miwili hivi au izidi mitatu. Sasa alinibatiza, sijui kama mzee, nimeona kwenye cheti cha ubatizo majina yako, nikajua basi nimebatizwa na wewe. Karibu sana, karibu sana. Huyu ndo aliniingiza kwenye imani sasa. Karibu Canon uweze kusalimia kanisa.
Yesu anatuagiza ngome ilindeni, na tumwitikie mara na kwa neema yako. Ukishausikia wimbo huo, maana yake unazungumzwa na mzee aliyestaafu. Mimi ni Kenani Elias Singano, kasisi na mwalimu nikitokea dayosisi ile ya Tanga, lakini baba naye Kenani kama alivyoeleza, basi ni kwa neema tu, ni kwa neema tu tumejaliwa kushika hizo nafasi za kufundisha wengine, maana tunafika mahali kama Yohana Mbatizaji asemavyo, wewe huna budi kuzidi na sisi wengine kufanya nini? Kupungua. Ndio maana sasa tumebakia, Yesu anatuagiza ngome ilindeni. Sasa wale ambao wanaendelea na sisi tunaopungua tunabaki kulinda ngome na tunakuwa speed governor. Wanapokimbia sana wasije wakaharibika, tunakamata kidogo na kurudisha nyuma. Hiyo ndio neema tu ambayo Mungu sasa ametusaidia, na tunaamini kabisa kwamba kwa kadiri tunavyokwenda ndivyo Mungu anavyoweza kufungua milango na kuleta watu wenye hekima na akili, na mambo kama haya ambayo tunayasikia yanafanyika. Kila jambo kwa wakati wake chini ya mbingu lina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yake kwamba basi wanapokuwa tumepumzika na kumshukuru Mungu, tusaidie kutia nguvu, kuombea na hawa nao wazidi kuendelea mbele katika uzuri na utaratibu, ili Mungu akapate kutukuzwa. Karibuni sana, tuko pale Korogwe, naishi mtaa wa Mlima Fundi, na mimi nahudumia pia kusaidia mtaa ule wa Mtakatifu Andrea. Kama ilivyo tumesimama kuingia kwenye mafuso na kuhamishwa hapa na pale, hayo tumesimama, lakini madhabahuni mpaka ulimi huu mzito utakaponyamaza kaburini, ama uzuiwe kwa sababu tu ya mwili ni dhaifu. Vinginevyo utaendelea kudumu madhabahuni tu popote pale utakapotumikia. Nashukuru sana na Baba Kenani, nakushukuru, asante kwa kupata nafasi hiyo.
Kutoa ghafila ni heshima yake, furaha nayo ya kuwa Mwokozi.
Alitwaa mkate, naye akisha kushukuru na kukutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu tolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu iliyotibi makao kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia, utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa kumbusha tuagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi tazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yetu na kusihi tujazwe Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pande zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu,
baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Na tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, nasi tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mwana kondoo wa Mungu
uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako.
Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tupokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Bwana mwenye rehema,
hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa
kuitegemea haki yetu wenyewe, ila rehema zako kuna za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana aliyesibadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tule mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amina. Wapendwa kanisa la Mungu, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kunywa damu yake alimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo vitulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Amen. Yesu Bwana Mungu wangu, nikupendeje ipasavyo, korombo hii nitukuzeje inavyopita kila wazo. Sakramenti twakuabudu, tuzidi zidi kukupenda. Nataka sana niwe safi alivyo safi Mariamu. Nataka nikupende sana na kuimba wema wako. Sakramenti twakuabudu, tuzidi zidi Pendo lako